Hey, mambo vipi? Leo nataka nitoe video ambayo itakuwa inakuelezea itakukosti bei gani kutoka Tanzania kwenda Dubai, lakini pia nitatoa video nyingine ambayo itaelezea ni kwa kiasi gani itakukosti kuishi Dubai, yale maisha ambayo ni ya chini ambayo hayahitaji kutumia hela nyingi. So kwa leo tutaanza na ninavyotoka nyumbani mpaka kuelekea airport, ninavyofanya check in mpaka kuingia katika ndege. Je, hapo itakukosti kiasi gani? Lakini pia nitataka niongelee ticket cost ni how much. So kama unahitaji kwenda Dubai next time you can watch this video na wewe pia ukajua ni kiasi gani uandae ili kuweza kwenda Dubai. Stay with me.
So healing. I never thought I could learn to feel. But when we're standing side by side, well, there's no darkness left to hide. And ooh, I know that I've fallen, falling so fast for you, right into your arms. And I just wanna love you well with all that I am. So I give you my heart. There are no words to describe this feeling of what it means to
So tumefika International Airport Julius Nyerere kutoka sehemu ambayo unaishi. So hapa naenda kufanya check in ndani. Baada ya hapo naingia on board kwenye ndege, then tunaondoka, ambapo ni safari ya masaa 5. So usafiri kutoka sehemu unaoishi mpaka hapo inategemeana bei itakosti kiasi gani kutokana na umbali wa sehemu ambapo unakaa kufika airport. Lakini hapa tushafika airport kama unavyoweza kuona sehemu ya departure pale. So naingia, then stay with me.
Love you well with all that I am. So I give you my heart. So I give you my heart. So I give you my hand. Ooh, I know that I'm falling, falling so fast for you. And I just wanna love you well with all that I am.
Easy come and easy go. You're an unfading star.
You say that money cannot buy happiness? Habibi, come to Dubai.
We know it's more than that. It's like we've always known, been set in stone, unbreakable. It's like I
Tumefika Dubai International Airport. So tunaenda ku reclaim our baggage, yani kufuata mabegi yetu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ni flight ya masaa 5. Yeah.
Watch as it breaks down beside us. When we've risked everything for love,
Outside, always looking in. We'll still hold on to all we could have been, to all we could have been. Would you still take me for a fool if I lay? Give it all away for you, so take me home. Take me home.
Okay, tushachukua baggage hizo hapo. So nao tunatoka nje kwenda kutafuta taxi, kwenda kutafuta taxi, kwenda nje kutafuta taxi ili itupeleke sehemu ninapofikiri.
It's colder than it's ever been before.
So stay with me.
Let's go. I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. 'Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. 'Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing, yeah. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah.
Okay, tushapata taxi ambazo ni Dubai Airport Taxi. Naelekea sehemu ambapo nakaa, ambapo ni kutoka hapa hadi hapo ni kama dirham 45 roughly, ambapo kibongo bongo ni kama, sio mbali, lakini kibongo bongo ni kama shilingi ngapi? Ni kama 30,000 kama sikosei, kama 30,000 hiyo sehemu ambayo unaenda, ambapo kunakuwa kuna hiyo video ambayo inakuwa inachukua price kutokana na kilomita ambazo unakuwa umetembea kama unavyoweza kuona hapo.
I know a place where we can go and be alone. So come away with me, nobody has to know where we gonna go. I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me. Don't tell your friends, we'll let them know we're safe later on. Rose garden, sun on our skin, sleeping under stars when it's gone. I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me, to run away with me, to run away with me.
Okay, so hii ndo hoteli ambayo nakaa na hapa ndo nimefika. Nalipa kama dirham 130 kwa siku, ambapo ni kama 100,000 ya Kitanzania, lakini nina plani za kwenda kupanga kwa sababu nahisi itakuwa favorable kwangu. So kama unavyoweza kuona mazingira, yes.
Okay, so nina imani hii video itawasaidia kwa watu ambao wana plani za kwenda Dubai kwa lengo la kibiashara, lakini pia unataka kuja Dubai kwa lengo la kufanya matanuzi tunasema au vacation. So ukiwa unatoka kwako kuja airport ya Tanzania, kama tulivyosema kwamba inategemeana na sehemu unaotoka Dar es Salaam, ambapo nauli inategemeana na kipindi. Kama ni high season nauli zinakuwa juu. Kwa mfano hapa katikati mwezi ya 7, wa 8, wa 9 nauli ziko juu sana. Lakini kuanzia mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili nauli zinakuwa ziko vizuri, wa tatu, wa nne, hiyo miezi yote nauli zinakuwa ziko vizuri, ambapo kawaida waga inakuwaga ni milioni 1 na kama 800,000, lakini sasa zilipanda bei sana, zilikuwa ziko juu sana. Na kuhusu makazi ya kukaa inategemea. Kama umekuja kwa lengo la vacation, basi ukifikia hotelini inakuwa hakuna shida, lakini kama umekuja kwa sababu hautokaa siku nyingi, kwa hiyo hoteli ziko juu, kwa sababu maisha huku ni hii ni developed country, ni nchi ambayo imeendelea, so kukaa maisha yake yako juu kidogo. Lakini kwa kama umekuja tu labda likizo ya wiki mbili, unaweza ukakaa hotelini. Kama mimi hata trip yangu ya kwanza kuja Dubai nilifikiaga hotelini nakumbuka. Kwa mfano sasa hivi nakaa bado hotelini, ambapo hiyo hoteli nalipa dirham 130, ambapo kwa Kitanzania ni kama 100,000 kwa siku. Unaweza ukakaa hotelini, lakini kuna bed sharing za Watanzania wenzetu ambao tayari wanaishi huku, ambapo wanakuwa labda na studio anakuwa na masters room ambayo ina choo ndani, anaweka vitanda vya deka vile, wengine mnakuwa mnafika mnalala hapo, mnakuwa mnatoa hela kwa siku ambayo inakuwa ni rahisi ukilinganisha na hoteli. Kwa mfano unaweza ukawa unalipa dirham 50, ukawa unalipa dirham 30, ni 25 kutokana na location ya chumba kilipo au makubaliano yako wewe na muhusika ambaye anamiliki hicho chumba. So kama unataka kuja Dubai kwa lengo la kibiashara, ni mji mzuri kwa sababu mzigo unafika haraka Tanzania. Tunajua ndege zinaruka kila siku kasoro Jumatano kwenda Tanzania. Kwa hiyo kama unataka kukuza mtaji wako ni rahisi kusafirisha mizigo kwenda kuiuza na kukuza mtaji. Hivyo kama una plani za kuja Dubai, unaweza ukajichanga ukaja ukaanza. Japo tunajua China ndo vitu viko bei rahisi zaidi, lakini sasa time it take mpaka vitu kuja kufikia Tanzania ndo inachukua muda kidogo, japo ni sehemu nzuri pia. Ila kwa Dubai hapo unaweza ukaanzia. Japo mimi saizi hivi niko nakaa hotelini, lakini kwa saizi sababu nataka nikae muda mrefu, nimetafuta studio ambao ndo masters, ndo nataka nihamie, ambao bei iko juu kidogo, lakini nitaelezea katika video nyingine how it cost living in Dubai. Na kitu kingine ni kwamba safari ya kutoka Tanzania kuja Dubai inachukua masaa 6 ukiwa kwenye ndege, ambapo ukipanda Emirates unaweza ukapanda ya Tanzania. Ya Tanzania tiketi zake ziko chini. Ukipanda Emirates tiketi zake mara nyingi zinakuwa ziko juu kwa sababu ni international ile pale, lakini ukipanda nyumbani, ndege ya nyumbani utapata kwa bei nafuu. Lakini pia ukibuku mapema, kufanya booking mapema ya tiketi pia inasaidia kupata tiketi ambayo ni ya bei rahisi, ambapo visa kuomba ya kuja kuishi huku ni dirham 100 kwa visa ya siku 30. Ukitaka miezi miwili inakuwa inaongezeka, ambapo inakuwa ni dirham 250 hivyo hivyo. Na kitu kizuri ni kwamba Dubai ni sehemu ambayo ni salama. Ukija hapa nadhani kitu ambacho inaweza kuwa labda boring sana sana ni joto tu, lakini ni mji ambao uko vizuri, usafi ya watu ni waaminifu, dini sana. Kwa hiyo yeah, that is all nadhani vya msingi ambavyo vinaweza vikakusaidia hata wewe kama unahitaji kuja Dubai and una plani labda za sehemu ya kufikia au una stress nitafikia wapi, ipo hivyo.